Msuli tembo, matokeo sungura. Inaonyesha tayari wameshapoteza maisha.
Ina maana huyu Ndupe amedhamiria ubaya katika himaya yangu. Amediriki kumuua mpaka mlinzi nilompa asimamie kwenye usalama. Na hili tukio linaonekana halina muda mrefu tokea amelifanya. Haraka sana mtafuteni Ndupe popote alipo.
Sawa.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe.
Mbona umesimamisha msafara wewe mwana wa mfalme?
Unakumbuka nilikuagiza nini kwa Likombwa?
Ndio nakumbuka.
Mbona mpaka hivi sasa hujanipa jibu lolote lile?
Muda mwingi niko na wewe, kwa hiyo nakosa hata nafasi ya kwenda kulifuatilia hilo jambo.
Basi tukifika nyumbani utaniacha mimi, naomba ukalishughulikia hilo swala mara moja.
Sawa, lakini
Hakuna cha lakini, tekeleza nilichokwambia.
Mbona wanachelewa?
Mimi nafikiri mfalme, tuwape muda tu, kwa sababu hauwezi jua wamekutana na changamoto gani. Kwa hiyo tuwe na subira kidogo.
Telebu, umekuja kufuata nini huku porini saizi?
Nimekuja kukata majengo kwa sababu ukuta wa nyumba yangu upande mmoja umebomoka.
Kuna mtu ameshambulia wanahimaya yangu, hivyo nimetuma walinzi wangu waende kumtafuta, lakini mpaka muda huu wamechelewa. Sasa tusubiri hapa, sisi tukawaangalie hao wanachelewa kurudi, tukukute na hao.
Sawa mfalme. Kwani wamekuwa nini?
Shangazi, hivi una imani kweli tutafanikiwa kuvuka msitu salama? Maana msitu ni hatarishi sana, afu mimi nimechoka. Mfano ule ngili aliokimbia pale mbele yetu ndo angetokea nyuma yetu si angetuzuru. Mimi kiukweli shangazi, naomba bora tu turudi nyumbani. Maana kwanza ule mfalme alihitaji mimi niwe malkia wake. Kwa hiyo na imani kabisa hatotuzuru. Bora tu tukubaliane na yote. Turudi tu nyumbani. Akituua sawa, akitusamehe sawa. Lakini bora tufie katika himaya yetu kuliko kufia huku msituni. Tukiuliwa na wanyama huku hakuna hata kuhifadhi miili yetu.
Ni kweli unachokiongea. Hata mimi nilishaikatia tamaa hii safari. Nilishindwa tu kukwambia kwa sababu mimi ndio niliyokuambia tutoroke.
Vipi?
Niliwakuta hapa na mfalme ikiwa hamjitambui, lakini mfalme ameondoka akaniamuru nikae hapa mpaka atakaporudi.
Sijajua mmepatwa na nini.
Kwa hali hii hakuna budi ya kuzungumza ukweli wote, kwa sababu tunaweza tukafa huku tunajiona.
Ukizingatia tumetoka mbali sana na tumekutana na wanyama wakali, na kama laiti ingekuwa tumekutana naye uso kwa uso, saizi nahisi tungekuwa tushafika mbele za haki. Ila kwenye jambo la kurudi nyumbani na kusema mfalme anakupenda, ni kweli anahitaji uwe malkia wake. Tusijiamini sana kwa hilo. Kwa hili tulilolifanya ni kubwa katika himaya yetu, na kuadhibiwa ni kitu cha kawaida, maana wenzetu wengi wameshateketea. Naungana tu na wewe, turudi nyumbani, ila turudi kwenye misimamo yetu ile ile, tuingie zetu ndani, tuangalie mfalme atakisema kitu gani. Ila sasa hivi ngoja tuungane na tuende nyumbani.
Buli. Telebu, ulinihakikishia kwamba hawa wamefariki, mbona hivi?
Ndiyo mfalme, lakini hata mimi pia nastaajabu kuwaona ni wazima, kwa sababu najiuliza wanamiliki roho ya aina gani. Wakati naenda kuwapima pale, sikuona pumzi yote ikiwa inatoka. Ilikuwa ni kiashiria tosha cha kukwambia kwamba ameshafariki.
Mfalme, sisi tulikuwepo huku, kuna binti tulikuja kumtafuta, ghafla tukavamiwa na kupigwa, lakini aliyetufanyia tukio tunamfahamu.
Huyo ni Ndupe, na amekwenda wapi?
Hapana mfalme, sio Ndupe. Aliyefanya tukio ni Kibiti ambaye mdogo wake na Ikulili, na alifanya hivi baada tu ya mimi kutambua kuwa mke wa kaka yake ana mahusiano naye. Mara kadhaa wewe ulikuwa ukinishtumu mimi kuwa nina mahusiano ya kimapenzi na mke wako, lakini ukweli ni kwamba mimi sikuwahi kuwa na mahusiano na mke wako, na hata vile ulivyokuwa unaniona na ukaribu na mke wako, haliniomba mke wako nimfichie siri hii, lakini mdogo wako ndo ana mahusiano ya kimapenzi na mke wako.
Mbona nimekuwa mjinga mimi? Mapenzi, mapenzi ni kitu gani? Kwa nini nimekuwa mpuuzi mimi? He mama, he baba, mlipolala nipeni mawazo nini nifanye.
Unatakiwa useme ukweli, japo ukweli unauma. Unanielewa mwanangu?
Nimekuelewa. Kuna haja ya kusema ukweli.
Maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake mama limpa somo, na shilingi mkononi huko uendako. Ukitaka kuishi kuna mambo matatu. La kwanza, usile mpaka mtu akukaribishe mara tatu. La pili, mwanangu usiingilie mapenzi ya watu wanaopendana.
Hebu subiri kwanza, nitasahau. Unataka kuniambia mdogo wangu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wangu, si ndio?
Ndiyo, shahidi ni mizimu ya ardhi ya Ladi. Na kuna siku nilishawahi kumuona amebeba mkeka, na ule mkeka ulikuwa umevilingishwa mtu na kwenda kufukia katika msitu wa Lambo.
Unazidi kunichanganya.
Usiniambie mke wangu ameshafariki.
Sina hakika kwenye hilo, ila nahisi itakuwa ni mke wako.
Sawa, hilo tutalifanyia kazi. Na wewe imekuwaje mpaka ulimwacha Ndupe peke yake?
Mwana wa mfalme aliweza kunipa kazi ya kumtafuta binti ambaye ameweza kukimbia na fimbo ya kifalme.
Ameondoka nayo mwanamke?
Ndiyo, ni baada tu ya yeye kutuagiza dafu. Yule binti tulimkuta njiani ameng'atwa na nyoka. Basi mwana mfalme aliniamuru ili niweze kumbeba binti yule tufe naye pale nyumbani. Lakini Ndupe alitokea kumpenda yule binti na kuingia naye katika hisia za kimapenzi. Ndipo alipokuja nyumbani kwako na kuweza kuiba ile fimbo ya kifalme ili tu aweze kumthibitishia kwamba yeye ni mwana wa kifalme. Basi tulipotoka ndipo yule binti alipoweza kukimbia na ile fimbo. Na huku naponiona mfalme, nimekuja kumtafuta yule mwanamke ambaye ameweza kukimbia na ile fimbo. Ndicho kimetokea hiki kilichotokea.
Sawa. Kwa kuwa ulikuwa upo huku kwa ajili ya kumtafuta huyu mwanamke, sasa nakupa kazi. Mtafuteni na Ndupe. Endeleeni kufanya hili zoezi, muwatafute mpaka muwapate hao. Sawa?
Ni yeye au wako mapacha?
Itakuwa hapo mapacha.
Ni mimi yule yule na hatujazaliwa mapacha. Baada ya kukamatwa na kupelekwa katika ngome ya kifalme, mfalme kuna jambo aliniomba nimsaidie. Baada ya kufanikisha hilo mimi kumsaidia, akaamua niache huru.
Unamaanisha nini? Na hilo jambo ni lipi?
Jambo lenyewe ni kuhusu fimbo ya himaya ya radi. Mfalme wenu ni mtu mzuri sana na anapenda sana maendeleo, nami nimefanikisha kujua hilo. Kwa hiyo sasa hivi fimbo ipo katika himaya hii ya Kidodombi.
Yaani tumefurahi kusikia hivyo. Hapo unavyotuona tulijaribu kutaka kutoroka katika himaya yetu, na kweli tuliingia msituni. Baada ya kufika kule, hofu ikatuingia na uoga, tukaona ni bora tu turudi. Kama kufa tutakufa katika himaya yetu, na kama kupona tutapona katika himaya yetu. Na yote hayo yalisababishwa na wewe kukukaribisha na kukuweka nyumbani kwangu, na walinzi walikuchukua katika mikono yangu.
Ndoteka.
Kisiesie, najua umechanganyikiwa sana. Uzembe wako ndio ulikufanya upoteze ufalme wako. Kama unavyojua, yeyote atakayepoteza fimbo yake na utawala wake unaishia hapo. Na kwa taarifa nilionayo, fimbo yako iko kwa mfalme Kidodombi. Kwa hiyo kesho inabidi niitishe ngoma, falme zote zihudhurie kwenye ngoma hiyo, ili niweze kumkabidhi rasmi fimbo mfalme Kidodombi awe anatawala falme zote hizo mbili.
Chifu, naomba unisaidie. Nimepitia magumu sana mpaka kuupata ufalme wangu, na pia nimepoteza kitu muhimu katika maisha yangu. Endapo nitapoteza tena na ufalme wangu, itaniharibu kiakili. Naomba unisaidie, usitoke mikononi mwangu ufalme.
Haiwezekani, kwa vile kila mmoja nilimpa sheria wakati namkabidhi hiyo fimbo. Sidhani kama ingekuwa ni wewe umepata fimbo kutoka falme nyingine ungekubaliana kuyafanya kama hayo unayoyataka. Hivyo basi, jiandae kwa kesho kuja katika eneo husika bila kukosa.
Nikawa na hofu kwa hili tukio nililofanya, mfalme anaweza kutuua, na ndio maana tukajaribu kuondoka.
Poleni sana, maana mfalme lengo lake halikuwa nyinyi, lengo lake kuu lilikuwa ni mimi. Na hata hivyo niwaondoe tu wasiwasi. Mimi sasa hivi ni mwanahimaya ya falme hii ya Kidodombi.
Oh, ndio maana michoro yako inafanana na himaya yetu. Karibu sana katika himaya hii, maana ushakuwa mwana himaya. Ehe, na huku ulikuwa unaelekea wapi?
Huku nilikuwa natembea tembea tu ili niangalie mazingira ni wapi naweza kuweka makazi yangu.
Basi sawa, na sisi tunaelekea nyumbani.
Nafikiri tutaendelea kuonana ili tubadilishane mawazo. Kwa elini.
Shangazi, ile jambo sana naona lishaisha. Ngoja tu mimi niende nyumbani.
Sawa, wewe nenda, ila naomba usije kumwambia chochote kaka kama tulisubutu kutoroka, maana ukimwambia tu atakuja kunitoa mimi akili. Namjua kakaangu ana mdomo, na wewe lifunge mdomo wako.
Sawa shangazi.
Zangu, nadhani tumewatafuta bila kupata mafanikio yoyote. Sasa wazo langu mimi nirudi pale nilipoacha panga langu, alafu nyinyi mtaangalia namna ya kwenda kumweleza mfalme kuwa tumewakosa wale watu.
Sawa, wazo lako ni zuri sana, lakini umefanya jambo la hatari sana kuacha silaha kali sana kule polini, na unafahamu fika tuna zoezi la kutafuta watu katika huu msitu.
Kipo, unajua amri ya mfalme ilinitia hofu sana na wasiwasi, kwa nikajikuta nimechanganyikiwa. Hata mfalme alipoamuru tukawatafute, nikasahau silaha ambayo nilikuja nayo.
Basi sawa, wewe nenda kaendelea na shughuli zako. Sisi tunaelekea zetu nyumbani, lakini pia tutapitia kwa mfalme kwenda kumpa taarifa.
Basi sawa ndugu zangu.
Ngadu yuko wapi?
Ngadu na wenzie wako nyuma wanaimarisha ulinzi.
Sawa, mimi natoka naenda kufuatilia swala la mke wangu. Inapaswa mwambie Ngadu aje aweke ulinzi kipindi ambacho mimi nimetoka.
Lakini kuondoka kwako hauoni kama kutaleta tatizo?
Siamini kama kunaweza kukaleta tatizo, japo masaa matatu alionigea mfalme nimeshatumia na hakuna majibu yote. Kwa nataka nitumie muda huu mchache, na hakika naenda na nitarudi.
Mara kwanza ulipoondoka na ndipo fimbo ilipopotea. Hofu yangu ni pale mfalme atakapoamka halafu wewe asikukute hapa katika lindo. Itakuwa tatizo kwetu. Kwa nini usibaki tu?
Sio kama nacheka kwamba ni mazuri, hapana. Naenda na nitarudi, na nitahakikisha kwamba kabla mfalme kuamka atanikuta hapa, kwa maana ameghafilika sana kichwani kwake, hawezi kutumia muda mwingi sana kwa ajili ya kulala.
Sawa, ila jitahidi kuwahi kurudi.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ah, maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake mama limpa somo, na shilingi mkononi huko uendako. Ukitaka kuishi kuna mambo matatu. La kwanza, usile mpaka mtu akukaribishe mara tatu. La pili, mwanangu, usiingilie mapenzi ya watu wanaopendana. La tatu, epuka uongo, sema kweli, kuwa mtu mwema kwa dunia. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe,
Ndupe mama, yeah, ndupe msema ukweli, oh, oh, oh. Chumvinyingi gang gang.